Today is a Christian race. A Christian race ama mbio katika Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ambao tumeokoka, tulipompokea Bwana Yesu kuwa Mwokozi wa maisha yetu, tuko katika mbio, tunaelekea mahali ili tuweze kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila Mkristo ako katika mbio. Najua watu wengi wanajua huwa kuna mashindano ya mbio, na kwa hivyo tukiwa Wakristo katika maisha tuliyo nayo, tuko katika marathon sisi zote. Najua watu wengi wale mnasoma, mnajua wale watu kimbia vile huwa wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo na sisi pia tuko mbioni kama hao athletes, we are on the race. Sema amen. Kwa hivyo kila Mkristo ako katika mbio. Unaweza niuliza ni mbio za aina gani? Ni mbio za maisha, ni mbio katika hali unaenda kufanya nini, na baada ya hizi mbio ninaenda kufanyiwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Tumeahidiwa kuna taji ambayo tutavalishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna wimbo unasema taji imewekwa tayari, taji, taji imewekwa tayari, taji. Kuna taji ambayo tumewekewa ambayo iko mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. But tunapopiga hizi mbio lazima tuwe na kitu kinaitwa discipline na nidhamu ya kukimbia. Amen. Maana hata katika wale wanaokimbia huwa kuna mafundisho wanafundishwa, huwa lazima wawe na nidhamu. Kama umeambiwa kuna mistari huwa inapangwa pale, kuna moja, mbili, tatu, sijui mpaka tano. Kwa hivyo unapokimbia lazima ufuate huo mstari wako. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kando na ule mstari unaweza fanya nini? Unakuwa discriminated na utaweza kuendelea na hizo mbio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo na sisi pia mpaka tuwe na nidhamu katika kule kukimbia kwetu kama Wakristo. Pia kuna vizuizi ambazo zinaweza kutuzuia ili tusiweze kuendelea na safari zetu. Kwa hivyo tutaenda kusoma katika kitabu cha Waibrania 12 mstari wa kwanza. Waibrania 12 mstari wa kwanza. Kama umepata sema amen. Hebrews au Waibrania. Waibrania 12 mstari wa kwanza unasema nini? Tutaanza mstari wa kwanza hadi wa pili. Nasema basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Amen.
Amina.
Pili nasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yetu aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hivyo tunapokuwa katika mbio hizi za wokovu kwa imani yetu, kuna vizuizi ambazo zinaweza kutuzuia ili tusiweze kufika mahali tunaelekea. Bwana Yesu asifiwe. Wengi walishindwa na hawakuendelea na safari. Amen.
Amen.
Wengi wanashindwa barabarani kwa sababu ya yale mambo ambayo yamewashika. Wengine kuna hindrances ama pingamizi ambazo zinaweza kuwa kizuizi cha kuweza kuzuia usiwe ukaweza kufika mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Biblia imetuambia tuweke kando kila mzigo mzito. Kuna mizigo ambayo ni mizito ambayo inaweza kutuzuia tusije tukafika. Bwana Yesu asifiwe. Majaribu yako, maisha yanakuwa magumu, kuna hata imani yako inakuwa haiwezi kuendelea mbele kwa sababu ya yale mambo ambayo unayapitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunaambiwa sisi kama Wakristo tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ambayo zinatuzunguka, tukipiga mbio kwa saburi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tukifocus katika finish line, unaangalia hivi. Hata Mbio wanapoambiwa "On your marks", wanapiga mbio, alafu wanaangalia wapi? Pale mbele, ili ndio waweze kufanya nini? Na kila mtu ana matamanio ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliona mwingine akiwa discriminated kwa sababu yule kuna ile kitu huwa inapigwa hivi. Sasa alipopiga haikuwa imepigwa, yule jamaa alikuwa amepanic, akaanza safari. Bwana Yesu asifiwe. Akawekwa kando kwa sababu hakufuata sheria. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna sheria ambazo tuko nazo ili tuweze kushinda katika mbio hizo. Tusome katika kitabu cha Second Timothy 4. Second Timothy 4. Wacha tuanze First Corinthians. First Corinthians ama Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 9 kuanzia mstari wa 24 inasema nini? Je, hamjui wale washindanao wa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Pigeni na mbio namna hiyo ili mpate. Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tuipokee taji isiyoharibika. Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye; napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikisha kuwahubiri wengine mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia imetuambia nini? Wale ambao wanashindana kwa kupiga mbio, piga mbio wote, lakini apokeaye taji ni mmoja. Na kila ashindanaye katika mchezo hujizuia katika yote. Bwana Yesu asifiwe. Hujizuia katika yote ili aweze kushinda. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Anajizuia kama kuna vizuizi vyovyote, kama kuna kitu chochote ambacho kinamzuia asije akashinda, anajizuia na hayo mambo yote ili aweze kushinda, maana focus yake iko wapi? Katika ushindi. Hivyo hivyo na sisi tupige mbio hivyo hivyo. Kama kuna chochote ambacho kinaweza kutuzuia ili tusiwe tukaweza kufikia katika ile taji ya uzima, basi tujihadhari na mambo kama yale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Katika kitabu cha Second Timothy ama Timotheo wa pili mstari wa fungu la 4 mstari wa 7 inasema ya kwamba Biblia inasema,
Nimevipiga vita.
Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimefanya nini? Nimeilinda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Huu ni kulinda tu imani yako. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Safari hii ni kulinda imani yako, maana watu wanaweza kukufanya hata ukatoka katika imani yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Majaribu yanaweza kufanya ukatoka katika imani yako. Shida zinaweza kufanya ukatoka katika imani yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ukishatoka tena inakuwa ni ngumu kurudi pale, but kwa sababu Mungu wetu ni wa rehema, ndio sababu unaweza kuanguka na ukaomba tena na Mungu akakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So tunapopiga mbio hizi tuwe na uvumilivu. Jina la Bwana libarikiwe. Tuvumiliane na yote, tuvumiliane na vizuizi, tuangalie ni nini ambacho kinaweza kuzuia na kutuzuia. Maana unapopiga mbio, nawaambia kuna vizuizi katika barabara hii ya imani. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna vizuizi ambazo tutapatana nazo, kuna vizuizi ambazo zitatufanya hata imani zetu zinakuwa hafifu, hata kuomba kunakuwa ni shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunapopiga hizo mbio, wacha tuwe na uvumilivu katika mashindano yaliyowekwa mbele yetu, maana mashindano yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mashindano yako. Kwa hivyo run with endurance means you get up and have your quiet time every day when you don't like it. Bwana Yesu asifiwe sana. Unavumilia hata kama hautaki, kwa sababu unataka Kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hautaki, unavumilia hivyo hivyo. Katika haya mashindano unavumilia kwa sababu unataka kwenda kumaliza katika ule mstari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo inamaanisha hata kama wewe ni Mkristo, uko hapa kanisani, unakaa katika kuwa mwaminifu katika hii ministry. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kuna vizuizi namna gani, unakaa hapo hapo ukiwa mwaminifu, ama hata kama haviendi, unakaa hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Inamaanisha uvumilie kumfuata huyu Mungu hata kama watu wanakukataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana unaweza kukataliwa, unaweza kuvunjwa moyo hata katika kuja kwa ibada. Jina la Bwana libarikiwe. Hizo ni vizuizi, ukavunjwa moyo ukasema hata ibada sitaenda.
Amen.
Lakini sasa wewe ni uwe na uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana unajua kile unachokiendea. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata watu wanavunja watu wengine moyo, wanakosa kuendelea katika safari. Amen. Kwa hivyo tuendelee na kumtumainia huyu Mungu. Uvumilivu ni ama kuvumilia hata wakati unapitia katika mambo mazito. Yani unavumilia katika hata mambo mazito, ukimweka Mungu mbele, ukijua yeye ndiye atakuongoza, yeye ndiye hako pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana alisema sitakuacha na sitakupungukia. Bwana Yesu asifiwe. Yuko pamoja na sisi, anatushika mkono hata katika hizi safari, ako pamoja na sisi. Ni nini ambacho kinaweza kuzuia ili usipokee ile taji? Jina la Bwana liinuliwe. Ni nini ambacho kinaweza kuzuia? Je, ni watu? Je, ni maradhi? Je, ni maisha? Maisha ni magumu? Je, ni nini? Ni vikwazo ambazo ziko katika barabara? Ni nini ambacho kinaweza kuzuia ili usije ukaendelea katika hii safari? Wengi waliacha kufuata kuenenda katika imani. Ndio sababu watu hata kwa sababu hawana ule uvumilivu, hawawezi kuvumilia, wakaacha hata kuingia katika ibada, wakaacha hata kumtumikia Mungu. Lakini hasara ni kwa nani? Hasara ni kwao, maana hawataki kufikia katika ile taji. Bwana Yesu asifiwe. Mimi asubuhi ya leo ni kukuhimiza na kukutia moyo, shika ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha Mungu akusaidie. Haijalishi ni majaribu unapitia, haijalishi ni vikwazo gani unazozipitia, haijalishi ni mambo magumu gani unayoyapitia, haijalishi ni nini, lakini shika imani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe focus, weka tumaini lako, wewe focus na pale unaenda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi mbio ni zetu na ni za kila mmoja. Hizi mbio huwezi kupiga mbio kwa sababu ya mtoto wako, hauwezi piga mbio kwa sababu ya wazazi wako, hauwezi kupiga mbio kwa sababu ya mtu fulani. Tuko mbioni sisi zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila hutawahi jajiwa kwa sababu eti mtoto wako imani yako iko hivi na hivi. Amen. Provided you gave her the direction, hauwezi jajiwa. Wewe piga mbio ukiangalia ni wapi ambapo unaenda. Amen. Let us fix our eyes to the finished line. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusiangalie vikwazo ambazo ziko mbele yetu zikatutia uoga. Tumwangalie Yesu peke yake. Amen.
Amen.
Petro alipoenda katika bahari, Yesu Kristo yuko pale. Alipotoa macho yake katika kumwangalia Yesu, akaona mawimbi ndiyo haya, akaona dhoruba ndiyo hii, akaanza kuzama, kwa sababu halitoka katika kumwangalia Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo hivyo na sisi tunaweza kutoka katika kumwamini huyu Yesu Kristo. Tunapopitia katika mambo mazito, tunapopitia katika majaribu, maana majaribu yako na haya majaribu ni ya nini? Majaribu yanakuja ili kukutoa katika kumwamini ama kumwangalia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. So don't let any situation take you out of fixing your eyes on Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Any situation yoyote, Peke yake, haijalishi ni nini, lakini angalia mahali unaelekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hivyo tumtazame Yesu peke yake, ambaye ndiye mwanzilishi na mwenye kuitimiliza imani zetu. Jina la Bwana libarikiwe. Some katika kitabu cha Revelation ama tuanze na First Peter. First Peter 5:4. First Peter 5:4. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtapokea taji ya utukufu ile isiyokauka. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mchungaji mkuu, Biblia ya Kizungu inasema, and when the chief shepherd shall appear, ye shall receive a crown of glory that fadeth not away. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtaipokea taji ya utukufu isiyokauka. Amen. Huyu ni mtu ambaye anashindana. Tuko katika mashindano. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu ni mtu ambaye amevumilia mateso yote. Tukiangalia hata katika Waebrania hiyo 11, tunaona watu ambao walivumilia kwa imani zao, wakakaa katika kumwamini Mungu, baadaye walipokea taji ya uzima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Walikuweko kina Sara, watu wamekaa miaka mingi, kina Ibrahimu walikuweko. Hebu soma hiyo katika Hebrews 11, Waibrania 11, 11, Waibrania 11. Hebu soma kuanzia 36. Waibrania 11:36.
Waebrania 11 mstari wa 36.
Ehe.
Sema, wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo na kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. 37. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka, wakavaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi, walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendewa mabaya. 38. Watu ambao ulimwengu haukustahili kwa nao, walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao hawakupokea ahadi.
Ehe. Kwa kuwa
Kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi.
pasipo sisi. Haleluya.
Amina.
Ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Amen.
Amina.
Walipitia mambo mazito, lakini wao walikuwa katika mstari wa mbio hizo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Walijaribiwa, waliuawa kwa upanga. Amen. Hata wengine niliona kuna walikuwa wanatupwa hata katika mahali kuna wanyama wanararuliwa, lakini walistahimili hayo yote, ingawa hawakuiona ile ahadi, lakini hawangeweza kukamilishwa pasipo sisi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So walipitia mambo mazito, sio wewe unayoyapitia haya. Watu walipitia mambo kama yale na wakavumilia, kwa sababu waliangalia to the finished line. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio sababu tunasoma katika imani hizo zao vile waliweza kustahimili. Hata ukasoma 11 yote, waliweza kustahimili hayo yote kwa sababu walikuwa wanatazama katika kumaliza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na sisi hivyo hivyo, haijalishi ni mateso gani unayopitia, ni majaribu gani unayopitia, majaribu yako wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Majaribu yako katika waumini, shida ziko, vikwazo viko, lakini hizo zote kile kinatafutwa tu ni imani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni imani tu, uache kufuata huyu Yesu, uache kumwangalia huyu Yesu ili utoke katika kumwamini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hivyo let us focus to the finished line. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Soma katika kitabu cha Ufunuo 2:10. Kitabu cha Ufunuo 2:10.
Ufunuo Yohana 2:10. Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nataka nianzie hapo 9.
9. Tasoma Ufunuo Yohana 2:9. Najua dhiki yako na umaskini wako, najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Amen.
Basi tumeambiwa tusiogope yatakayotupata, maana Ibilisi yuko anatafuta watu tu awatie gerezani. Amen. Na wengi washatiwa katika gereza tayari.
Amina.
Amen. Wengi wako gerezani katika vifungo, lakini Biblia inatuambia sisi tuwe waaminifu hadi wapi? Hadi kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna kitu ambacho tumeandaliwa, nayo ni taji ya uzima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tumwelekee Yesu peke yake. Wimbo ukasema, tazama, ishi sasa kumtazama Yesu, amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tuangalie huyo Yesu peke yake. Amen.
Amina.
Yeye peke yake ndiye anaweza kutusaidia kukamilisha hii safari. Majaribu yako, shida ziko, na wengine wanapozipata wanatoka katika kumwangalia Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Musa akaambiwa, tengeneza nyoka wa shaba umweke, yoyote yule anayeumwa mwangalie, amwangalie yule nyoka. Lakini wengi hawakuangalia na walikufa. Amen.
Amina.
Lakini yule alimwangalia aliweza kuokoka. Hivyo hivyo nasi tunamtazama Yesu, Kusaidia. Familia yako inaweza kukushangaza ukawaangalia, lakini hawawezi kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo unaweza kuangalia pesa zako, lakini zikakushangaza. Bwana Yesu asifiwe. Hata unaweza kumwangalia mtumishi wa Mungu ama wachungaji, lakini pia wakakushangaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukimwangalia yeye peke yake, yeye ndiye anaweza kutusaidia. Jina la Bwana libarikiwe sana. There's a song which says, "There is a race that I must run. There are victories to be won. Give me power every hour to be true. There is a race, there is a race that I must run. There are victories to be won. Give me power every hour to be true. There is a race, there is a race that I must run. There are victories to be won. Give me power every hour to be true." Bwana Yesu asifiwe sana. It is only God who can give you power and a victory. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo peke yake tu ndiye anaweza kukupatia nguvu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana katika safari hii ya wokovu majaribu ni mengi, matatizo ni mengi, lakini vile tumeahidiwa tutaweza tukivumilia. Biblia imetuambia tusiogope mambo yatakayotupata. Amen. Maana huyu Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. But Biblia imetuambia uwe mwaminifu hata kufa, nawe utaweza kupewa taji ya uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo yuko pamoja nasi. Alisema hata tuacha kamwe hadi ukamilifu wa nini? Wa dahari. Kwa hivyo anatushika mkono hata katika hii safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo usiruhusu chochote kikakutoa katika kumwamini huyu Mungu. Usiruhusu chochote kikakutoa katika safari hii ya wokovu. Na Mungu atubariki na abariki neno lake la siku ya leo.